Na jukumu langu nimeambiwa utaratibu lazima bodi izinduliwe. Sasa nimekuja kuizindua. Kwa hiyo nianze kwa kusema kwamba bodi leo tunafanya nini? Tunaizindua. Niko na katibu mkuu. La kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututeulia mwenyekiti wa bodi. Ili muone ni namna gani Mheshimiwa Rais yuko serious na sekta ya kilimo. Tumepeleka mapendekezo, hayajachukua muda mrefu, kateua wenye viti wa bodi karibu 7 kwa mara moja. Na sasa hivi tumepeleka mapendekezo mengine ya wenye viti nadhani wa bodi kama 5 ambazo zilikuwa hazipo ili ziweze kukamilika. Unaweza ukaiona process ilivyokuwa fast. Lakini la pili, hapa ndani hakuna aliyeteuliwa kwa bahati mbaya. Na safari hii Wizara ya Kilimo, bodi nyingi tulizoziteua na mapendekezo tuliyoyapeleka kwa Mheshimiwa Rais, bodi nyingi zina involvement ya kwanza sekta ya fedha. Kwa nini? Kwa muda mfupi ambao nimekaa kwenye kilimo, nimejifunza taasisi za fedha hazijui sekta ya kilimo. Lakini sheria na kanuni tulizozitengeneza sisi wenyewe watunga sheria, sisi tulioko serikalini, tumetengeneza kanuni na taratibu za fedha ambazo hazina uhusiano kabisa na kilimo. Sasa badala ya kulalamikia, kuwanyoshea vidole, hawatoi mikopo, hawatoi nini, ni vizuri wakawa ndani wakashiriki na sisi ili kwanza kuitazama sekta na kuifahamu sekta na kuweza wao wanaporudi kwenye taasisi zao kushauri namna gani ya kutengeneza mifumo ambayo itaweza kusupport agricultural sector. Ili muone tu kwamba kuna tatizo kubwa sana kati ya mfumo wa ukopeshaji wa nchi yetu na mfumo wa uendeshaji wa sekta yetu ya kilimo. Angalia takwimu za BOT nadhani za mpaka June kama sikosei, zimeonyesha kwamba total lending portfolio kwenye economy ilikuwa ni bilioni 25, 22, na ni trilioni 22 kama sikosei, over 20 trillion. Lakini niwaambieni, mnajua ni asilimia ngapi imeenda kwenye kilimo? Less than 10%, close to 2 trillion ndio imeenda kwenye nini? Kwenye kilimo. Sasa ukijiuliza kwa nini kuna mismatch, hii sekta imeajiri asilimia 60 mpaka 70 ya wananchi. Hii sekta inachangia asilimia zaidi ya 25 ya GDP. Hii sekta inasaidia karibu asilimia 30 ya mapato yetu ya kigeni katika nchi, lakini inachokipokea kama mtaji havina uwiano. Na ukienda detail kuangalia labda trilioni 2 iliyoenda, ni asilimia ngapi ya hiyo trilioni 2 imeenda kwenye kilimo cha shambani cha kuzalisha? Utakuta minimal. Sehemu kubwa imeenda kwenye service. Sehemu kubwa imeenda kwa wanaonunua mazao ambao ni short term. Umeelewa? Na mimi sisemi haya labda nalaumu taasisi za fedha, kwa sababu tu kwa muda mrefu kumekuwa ukinzani, hakuna ile PPP, private public partnership, imekuwa mara nyingi haionekani, haipo. Yani sisi tunaihubiri private public partnership, ukiziangalia bodi tunazoziunda, mwakilishi wa Wizara ya Kilimo, mwakilishi wa TAMISEMI, mwakilishi, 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 hawa sekta binafsi ambao tunawatarajia either ndio wanunue ama wa finance ama walete mitaji, hawamo kwenye infrastructure ya kujenga na kutengeneza sekta in terms of sera, usimamizi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo humu ndani hamna mtu ameingia bahati mbaya. Hamna mtu ameingia bahati mbaya. Na ukiangalia mfano, tumezindua bodi ya sukari. Mwenyekiti wa bodi ni anatoka National Microfinance Bank. Bodi ya sukari.
Tuliozindua leo, si ndio? Hivi karibuni nitazindua tume ya ushirika. Mwenyekiti ni Abdul Majid. Anatoka wapi? CRDB. Juzi hapa nimezindua bodi ya mfuko wa pembejeo. Mule ndani kwanza mwenyekiti anatoka sekta binafsi kabisa, lakini mule ndani tunao watu wawili wanaotoka kwenye wenye uelewa wa sekta ya fedha. Mmoja alikuwa DG wa TADB, mwingine anatoka Masusu, anatoka National Microfinance Bank. Kwa nini tumempeleka mule? Nataka hawa watu wawili wakaitana round mfuko wa pembejeo uweze kuendana na mahitaji ya sasa, lakini vile vile mfumo wake wa ukopeshaji uwe na tija, kwa sababu serikali imeweka karibu bilioni 30 kwenye mfuko wa pembejeo, bilioni 26 zimekopeshwa, lakini bilioni 21 haziwezi kurudi. Mnanielewa? Lakini haziwezi kurudi kwa nini? Kwa sababu waliokuwa wanauendesha mfuko wa pembejeo hawajui masuala ya fedha. Mmenielewa? Lakini unamwambia afisa kilimo wa Nzega, afisa kilimo wa kijiji cha Nhobola afanye credit appraisal ya mkulima, hawezi. Umenielewa? Lakini yes. Kwa hiyo tunafanya haya maamuzi sio by mistake, it's by design. It's not by mistake, it's by design, kwamba tunafanya hivi ili tuweze ku make sure tuna turn around sekta ya kilimo. Tumbaku, mkiitazama combination yenu tumbaku ilivyo leo, inao upande wa wanunuzi, inao wakulima, sawa. Lakini mwenyekiti wa bodi yenu amefanya kazi kiwanda cha sigara, sawa. Amefanya kazi kwenye kampuni za leaf ambazo zilikuwa zinanunua nini? Tumbaku, sawa. Lakini amekuwa mbunge. Nataka niwaambie, humu ndani mna watu wawili ambao ndio walikuwa walimu wangu wa tumbaku. Mzee Hassan Wakasuvi yule pale na Mzee Mwambalaswa. Tena Wakasuvi nilivyoteuliwa tu, mimi nilikuwa nauchukia ushirika, ndio alinipiga shule kuhusu ushirika. Tumekaa mule nikawa namwangalia, ambia mzee, namuheshimu sana mwenyekiti wangu wa mkoa, ananieleza umuhimu wa ushirika. Sasa mimi nikifumba macho ushirika nawaza, ingawa mi kwangu Nzega ushirika namwaza Mzee Malunde wa Nzega ambaye alikuwa mwenyekiti wa Igembe Nsabo, katibu mtendaji wa Igembe Nsabo. Toka mimi nimezaliwa yeye ni mtendaji wa Igembe Nsabo na begi lake mzee wangu. Umeelewa? Yeye na mwenyekiti wake wameendesha Igembe Nsabo mpaka wamefanana. Kwa hiyo sana nasema Wakasuvi bwana ananipiga shule kuhusu ushirika. Mzee Mwambalaswa alikuwa mbunge, mimi nimeteuliwa, very passionate kuhusu tumbaku. Very passionate. Tumeifanya hii sekta mwaka 2019-20, mnakumbuka. Sekta hii ilikuwa na makenikia zaidi ya kilo milioni 12, hazina wanunuzi. Zinaitwa nini? Makenikia. Nikauliza makenikia ndiyo nini? Nikaanza kufundishwa. Yaani wewe umeingia mkataba na mkulima, umempa mbegu, mmemsaidia akapata pembejeo, umemwambia lima eka moja, mkataba wangu ni kilo 500. Lakini kwa sababu mkulima kafata best practice za kilimo, kafuatilia mbolea vizuri, kalima vizuri, kazalisha kilo 700 au 800, unamwambia hizo za ziada mimi hazikuwa kwenye mkataba, zinaitwa makenikia. Kwa hiyo hizi 500 ninanunua kwa dola 1.5, hizi unataka ninunue, nitazinunua kwa 0.6. Mnanielewa? Lakini tulipata shida. Upande wa serikali tumepiga mafaini makampuni. Tumeyapiga mafaini ya trilioni 7. Sasa unajiuliza swali, huyu mtu wa serikalini aliyeipiga faini kampuni ya kununua tumbaku trilioni 7. Nikaanza kupiga mahesabu.
Kwamba tumbaku inayozalishwa kwa mwaka tukizalisha vizuri labda tunapata bilioni 300 400. Kwa hiyo ili nipate trilioni 7 inabidi wakulima mwaka wa kwanza walime tumbaku yote, wenye viwanda waichukue waichakate, waiuze, hela yote tuichukue si serikali. Bilioni 100 hizi si ndio value ya tumbaku, farm gate rate 300 billion. Kwa hiyo mwaka wa pili tulime tena bilioni 300, mwaka wa tatu tulime tena bilioni 300. Kwa hiyo itatuchukua miaka 3.5 kupata trilioni 1. Kwa hiyo tutalima miaka 21 kupata trilioni 7 tulizowapiga faini makampuni. Halafu we are very happy, si tumevaa matai, tuko kwenye kiyoyozi. Mmenielewa? Lakini it took over almost 2 years. Almost 2 years. Namshukuru Rais, tukafuta sheria, tukafuta mapenalty, tukafanya nini, tulianguka mpaka tani 30,000. Si ndio ukweli? Just for that small reform na kutengeneza good business environment, mwaka huu tumeuza tani 61,000. Si ndio jamani? Na bei ya wastani imeenda dola 1.7. Dola 1.79 kutoka wastani wa dola 1.5, na mwaka wa nyuma ilikuwa kama dola 1.4. Mmenielewa? Lakini mwaka huu contract zinazosainiwa bei ya wastani ni ngapi? Dola 2. Sijui tumeelewana jamani? Yaani kwa nini nachanganya watu? Nachanganya watu ili tuwe na mtazamo mpana. Na tunaiingiza private sector ishirikiane na serikali kwenye hizi bodi, kwa sababu bodi sio sehemu ya kwenda kukaa kuchukua posho. Na kwenye agriculture hamwezi kuwa nyinyi bodi mnakutana kila baada ya miezi 4, kwa mwaka mara 3. Matatizo ya kilimo ni constant. Napomaliza kuvuna leo, ninaanza maandalizi ya msimu ujao. A single day lost in agriculture is a loss. Leo tumefika tani 61,000. Kiwanda cha TLTC kilichokuwa cha TLTC kiliingia matatizo, waliondoka, kapatikana mwekezaji. Tanzania hii yote hii tuna viwanda hivi ambavyo installed capacity ni 120,000 metric tons. Ndio installed capacity. Sasa bodi hii nataka iende ikasimamie kwamba viwanda vyote viwili vioperate at optimal. Na mimi nimekutana juzi na Vice President wa JTI. Nimemwambia kwamba sisi serikali tunafanya reforms ili kuifanya sekta ya tumbaku iweze kupiga hatua. Na mimi nataka niwaambie hivi, nitailinda sekta ya tumbaku. Hao wanaosema sijui kuna matatizo, kila kitu duniani kina matatizo. Wakati wanatushauri tuache kulima tumbaku, sawa? Tuache kulima nini? Tumbaku. Sisi tumbaku is about our life. Wao walishalima miaka 50, 100, 200, 300 wakakuza chumi zao. Umeelewa? Lakini tujadili changamoto zilizoko na kuzitafutia mitigation solution. Tuna tatizo la environment. Tunafanya nini kuja na teknolojia ambazo zitatusaidia kwenye kukausha nini? Tumbaku. Tufanye research. Torita wapo, ndio kazi yao. Wanunuzi wawepo kwenye hiyo. Na mwenyekiti, nimeunda kamati ya reform ya tumbaku inaongozwa na ndugu Nyasebwa na DG, najua na wewe na timu yako mmo, wakulima wamo na makampuni yamo. Imalize kazi. Bodi hii muiite kamati, muiulize mmefikia wapi. Kamati ifanye kazi ya kuripoti hiyo ripoti kwenu, mje mniletee, tukae humu ndani tuijadili reforms tunazotaka kufanya kwenye sekta. Leo mwaka huu tuna contract zinafika tani 149,000. Lakini bodi hii nataka iende ikajiulize, tunayo infrastructure? Tuna mabani? Si ndio kazi yetu jamani?
Bani moja ni wastani wa shilingi ngapi? Fanya milioni 1, si ndio? Tunahitaji mabani mangapi? Lazima bodi hii iende ikafanye proper SWOT analysis, ishirikiane na nani? Na wanunuzi, mkafanye proper SWOT analysis, mniletee ripoti kwamba kwa sababu si hatuhitaji kitu kipya. Ili tumbaku iende kwenye sigara kuna stage, si ndio? Stage ya kwanza shambani, si ndio jamani? Kwanza tunaanza research and development, tunapata mbegu, si ndio? Tunafanya multiplication, tunaenda kwa mkulima kulima, mbegu tunazo, sawa? Multiplication process tunayo, inafanya vizuri, haina matatizo, si ndio jamani? Wakulima wapo, sio wakulima wetu sio wazembe, sawa? Wakulima wapo. Tunahitaji nini? Tunahitaji mabani, sawa? Tukishazalisha tunaenda kiwandani. Tuna viwanda vya kuchakata? Jibu tunavyo. Vingapi? Viwili. Tusianze kuwaza kujenga kipya. Kwanza hivi viwili vioperate at optimal, kwa sababu vikioperate at optimal maana yake ni kwamba tutachakata wastani wa tani 120,000, si ndio? Watu wakifanya kazi masaa mangapi? 24, si ndio jamani? Kwa hiyo 120,000 metric tons ndio tunaweza kuchakata. Je, sasa tuanze kuwork backward. Ili kuzalisha hizo tumbaku tunahitaji mabani mangapi? Mkishajua mahitaji ya mabani, tujue gharama ya kuyatengeneza haya mabani ni kiasi gani. Tukae na makampuni, tuingie nayo makubaliano kwamba serikali na wakulima tutaanza safari ya kujenga mabani. Je, mtanunua tumbaku yetu hii kwa miaka 5 ijayo? Wakitoa hiyo assurance, maana yake sisi tunaita taasisi za fedha, tunaziambia listen, tunahitaji mabani yenye thamani hii, tutalipa, mkulima huyu atailipa kwa miaka 5. Benki hazitokataa kwa sababu mnunuzi wa tumbaku atakuwa yupo. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Yaani ni lazima sisi tuwe proactive kwenye reforms. Another thing ya kujiuliza swali, tunahitaji cotton twine, si ndio jamani? Tunahitaji Hessian cloth, si ndio jamani? Tunahitaji nini? Kamba zile zingine zinaitwaje? Jute twine, si ndio? So swali la kujiuliza swali, can we produce cotton twine kwenye nchi hii? Tunatumia dola milioni ngapi kuagiza hizi nyuzi, wakati mkulima wa pamba yupo? Na mimi nataka niwaambieni hivi, acheni Nyerere aitwe baba wa taifa. Let the old man call, tumuite baba wa taifa. Kwa sababu gani? Nataka niwapeni mfano mdogo. Nyerere hakuwa mjinga. Pale Igunga ilijengwa jineri. Ilijengwa nini? Manonga. Sawa? Mwalimu akaweka kiwanda cha nyuzi Tabora, Tabotex. Sawa? Tumbaku zaidi ya asilimia 60-70 inalimwa wapi? Tabora. Hakuwa mjinga yule mzee. Alikuwa anafanya linkages kati ya tobacco na pamba. Lazima mkae na ushirika. Muambie ushirika hatuna sababu ya kuimport cotton twine kwenye nchi hii. Bodi hii ndio iwe champion. Hatuimport cotton twine kwa sababu pamba ipo. Kiwanda cha Tabora Tex kipo. Aitwe yule mwekezaji wa Tabora Tex. Aambiwe this is the contract. Tunataka cotton twine kwa miaka 3-5 ijayo hii hapa. Aache ile sinema akiona kiongozi anakwenda ndio anawasha mashine usiku. Mshirikiane na uongozi wa mkoa. Na mimi nataka niseme sisi bodi tuna regulate na kusimamia sekta. Tunao wakuu wa wilaya, tunao wakuu wa mikoa. Sawa? These are our two hands kwenda kufanya kazi zetu. La tatu, zao tumbaku ni mali ya mkulima. Ni mali ya nani? Mkulima.
Sio mali ya Hussein Bashe, sio mali ya Masawe, sio mali ya Mzee Mwambalaswa, sio mali ya Stanley, sio mali ya bodi ya ushirika, ni mali ya nani? Tumetengeneza tu mfumo kwamba hawa wakulima wanakuja pamoja, wanaongozwa na kitu kinaitwa AMCOS. Na kwa nini tumewaweka pamoja? Ili wawe na bargaining power. Wawe na nini? Bargaining power. Bodi hii lazima ishirikiane na tume ya ushirika kuwazuia viongozi wa ushirika kuingia mikataba na mtu yoyote bila kuhusisha mkulima. Haiwezekani watu saba wanaenda kusaini mkataba, mkulima hayupo. And we are there. Ni lazima niiombe bodi Stanley, lazima bodi hii isimame, iache kutegemea makampuni kwamba msimu umefika unaomba mafuta ya kampuni. Aibu. Unamsimamiaje? Eh? Tukifika tani 120,000 ya tumbaku ni kilo milioni 120. Wastani wa price leo ni $2, si ndio? Tunazungumzia dola milioni 240. Sawa? Ni close to 500 billion shilling. Hiyo ni farm gate rate. Unanielewa lakini? Ni farm gate rate. Bei ya mkulima shambani. Ndio bei ya safari hii tulio sign, si ndio? Sasa hili ni moja kati ya mazao ambayo $2 ni shilingi 4,600. Yaani kilo moja ya tumbaku kwa lugha rahisi ni shilingi 4,000 na mia ngapi? 600. Mnaweza mkaona tukiimprove productivity ya mkulima, tukapunguza gharama za input, na gharama za input zinapungua kirahisi. Nawashukuru. Alafu uzuri safari hii sekta ikianguka mumkamate yule wa kwanza yule, alafu anafuatia Mwalugenge. Na hawa wamo humu kwa sababu hawa ndio wanashughulikaga na tumbaku kwenye mabenki yao. Safari hii ushirika, bodi na financer tuliwaambia nendeni, hiyo mbolea mnakotoa ni wapi, nendeni hadi kwenye uzalishaji. Safari hii collateral yangu ni Happy wa CRDB. Tukifanikiwa kupunguza cost of production ya mkulima, na to be fair kabisa, ikapungua gharama ya uzalishaji, kwa sababu mkulima sio kwamba anataka bei kubwa. Mkulima anataka apate faida. Hata kama faida ile ni kwa shilingi moja, anapata faida, atauza. Lakini wakulima wanataka bei kubwa kwa sababu gharama za uzalishaji ni nini? Kubwa. Ni lazima tuhakikishe mfumo wa malipo. Mfumo wa nini? Wa malipo. Lazima mnada, mnunuzi mkishaweka zile tagi, mnaitaga nini zile? Kufunga funga kila kitu ikikamilika, kampuni lazima ilipe ndani ya 48 hours. Hela zio zimeingia kwenye akaunti ya chama kikuu cha ushirika. Halafu tabia ya vyama, lazima mkae na watu wa ushirika kuhold malipo ya wakulima mpaka mwisho wa msimu. It's not right. Kwa sababu kama mimi Hussein, chama changu kilikopa dola 100,000, maana yake si wanajulikana beneficiaries, si ndio? Kwa hiyo ule mkopo lazima uwe booked kama dola 100,000 uwe booked kwa kila mkulima. Malipo yanapoingia, maana yake yale malipo ya yule mkulima A yanakatwa. Yanafanya nini? Yanakatwa. Kwa sababu hii tabia ya tulionayo sasa hivi, na mimi nawashaurini, this reforms has to take place. Kwa sababu kwenye korosho tunafanya hivyo, lakini sasa hivi kwenye tumbaku pesa inaweza ikaingia leo mwezi wa 7, mkulima akaipata mwezi wa 12, kwamba mpaka deni la chama liishe. Kwa hiyo tafsiri yake Kinachotokea, tunaiondoa individual responsibility ya mkulima kuifanya ni collective responsibility ya chama. Kwa hiyo wale watu wazembe tunawabeba. Pesa ikiingia, na lazima tufanye utaratibu kwamba mkulima kama ana contract ya kilo 2000, zile kilo 2000 zije pamoja mnadani, ziuzwe, ili kama ana madeni yeye yakatwe ya kwake yote, yakatwe yote, kwa sababu haya kupeleka kidogo kidogo ndiyo yanakifanya chama kutaka kuhold hela mpaka zote zikamilike. Lazima tufike mahali tuwe tuna uwezo wa kupata statement ya mkulima mmoja mmoja. Yaani leo nikiiambia kampuni ya Alliance nipe statement ya Ntahondi, inanionyesha alichouza, gharama alizotumia, sijui tumeelewana, mkopo uliokuwa unamhusu yeye. Na lazima tufike mahali mkopo wa chama cha msingi tuna kibook kwa individual mkulima, ili tumjue kila mkulima, huu mkopo wa dola 100,000 ni mifuko mingapi ya Huseni, duty twine ni kiasi gani zinazohusiana na yeye, kila kitu. Lazima muangalie mfumo unaowezekana. Why not sector cost ya input yote ikajulikana, halafu tukaigawa kwenye, kama tunavyofanya kwenye korosho, tunachukua kwenye mjengeko wa bei. Kwa hiyo mkulima yeye hela anayoipokea pale sokoni haina makato tena. Nendeni mkafikirie, nendeni mkastadi mfumo wa korosho wa financing tunaofanya, nendeni mkastadi mfumo wa pamba tunaofanya. Uzuri hao waliomo humu ndani wanaijua yote. Kama gharama za uzalishaji za sekta, kama input cost tunatumia dola milioni 80, tunataraji kuzalisha tani 120,000, kilo milioni 120. Maana yake tutajua labda ni 0.5, 0.6, 0.7 dola, si ndio? Then tuangalie namna gani tunaweza kuwa tuna collect from the off-taker level ile gharama ya input, ili mkulima akienda nyumbani anaenda na hela yake aliyouzia sokoni bila kusumbuliwa. Yote haya nendeni mka explore hizi opportunity. Kwa hiyo we have a huge expectation. Hili zao nendeni mkasajili wakulima wenu na mchukue GPS coordinate za wakulima. Mimi nilienda Alliance. Alliance wana system ambayo nikiangalia namna hii wakinivutia shamba la mzee wa Kasuvi, naliona GPS coordinate na ninaona hali ya mazao. We have to reach there. Haya mambo ya kufanya kazi kwa magadala kama kule kwetu Usukumani, Uchembe Ngoko, uangalie njia, haiwezekani tukaendelea nayo kwenye sekta hii ya kilimo. This is a science, guys. Hii ni biashara, hii ni sayansi. Stanley, una wakulima wangapi wa tumbaku? Wakulima 47,000. Lazima uwe una mfumo ndani ya bodi ya tumbaku. Nikikwambia hebu naomba wakulima wa Magengati Nzega ni kina nani, unaingia tu kwenye system unanionyesha hawa hapa. Namchukua Mwana Mabula naangalia na ana heka 3, nakwambia hebu naomba nilione hali ya shamba lake. Technology is there, sio muujiza. Sasa tuko barabarani kila siku kukimbia, kufanya nini, a lot of administrative cost, wakati kuna teknolojia inaweza kutupunguzia hizo gharama. Lazima tujifanyie comparison analysis. Hivi Zimbabwe au tunao compete nao kwa aina ya tumbaku tunaozalisha, how do they look like? What is the cost za uzalishaji? Wanafanyaje? Why not developing system ya contract farming, individual contract farming? Yani mimi Huseni naingia mkataba pale Nzega, na mimi mwaka huu nalima tumbaku eka 10 ili niijue. Nitakitaja tu, msio na wasiwasi. Mje mnikague. Nalima eka 10 for sure. Mwaka juzi, mwaka jana niliona watu wanazungumzia pilipili kichaa, nimelima Kitengwe.
Nimeona shida ya mkulima wa pilipili kichaa. Nimei experience live mwenyewe, nimelima na mpaka sasa nina kama kilo 700 ambazo nimeshazikausha. Lakini nimeona haso. Nimeona makampuni yalivyo matapeli, kwa sababu mwanzo wakati nalima pale kijana wangu ndo alisaini mkataba na nini, sikutaka kutokea kama Hussein. Katoa bei kabisa kampuni na nini, nikaambia saini tu mzazi, hamna shida. Tukapewa bei nzuri ya shilingi 7,000. Sasa uzuri kwenye kilimo, ukipigia hesabu za mezani mambo huwa mazuri, zinalipa. Tumeingia shambani, tumeanza kulima mbegu. Kwanza nimegundua Tanzania hatuna mbegu za bedai. Ehe, tena aliyenifundisha bedai huyu hapa. Nimekumbuka. Huyu hapa Ntahondi ndio alinipigia mahesabu siku hiyo tumekaa zetu Tabora. Akanipigia mahesabu ya bedai, nikasema ngoja na mimi hili zao nililime kabla sijapromoti wapiga kura wangu walime. Cha kwanza nilichokutana nacho hakuna mbegu, katibu mkuu. Kwa hiyo nimerudi hapa nikamwambia Sofia na watu hatari, lazima muanze research and development ya uzalishaji wa mbegu ya pilipili kichaa. Kwa sababu mimi nime experience mwenyewe. Cha pili, hakuna utaalamu. Kila mtu ni mwalimu wa pilipili kichaa, kuanzia Ntahondi mwenyekiti wa halmashauri, eti naye anafundisha. Umeelewa? Lakini nime experience first hand mwenyewe. Umenielewa? Lakini nalima mpunga. Nalima nini? Mpunga nalima kwa sababu nimerithi. Mimi toka nazaliwa na kuwa, marehemu baba yangu, kwetu hatujawahi kula mchele. Mzee wa Kasuvi anajua. Hatujawahi kula mchele wa kununua dukani. Alikuwa analima. Kwa hiyo nimeingia mwenyewe kulima. Sasa kule kwetu Tabora kuna wale wadudu mbele wamekaa hivi. Wanaitwaje wale wanakata? Wanaitwaje wale kama masungusungu hivi? Wanakata, wanaikata mipunga kinoma ikipata ukavu tu, ikosa maji. Lakini jingine nikajifunza mbegu ya mpunga. Yaani shamba hilo hilo moja lina mbegu aina 4, 5. Umenielewa? Lakini aina 4, 5. Kule kumwambia mkulima tumia mbegu ya kisasa, kwanza hey, ni shughuli. Si tuishazoea mwanamba tekineno kopandika. Unapewa debe unaenda kumwaga. Unachukua na la kwa fulani na kwa la nini, ukienda mzee mchanganyiko utala utala. At least zao la tumbaku lina proper system. Kuanzia kwenye mbegu, kwenye sijui kusia, kufanya nini, mpaka shambani. Yani everything is well documented. Ni zao ambalo linaweza likatana around uchumi wa watu. Mwaka huu aka ka competition na vurugu vurugu, wananzengo wameshangilia. Wengine wamenunua bodaboda, mi bodaboda magengati magengati ile bodaboda zimeongezeka. Yaani watu wamepiga, wameuza tumbaku, wamemaliza, wamekimbilia kwenye nini? Bodaboda. Kwa mimi nataka niwaombe, lazima bodi hii ikatransform sekta ya tumbaku. Lazima tuwe na commercial mind. Lazima tujue kwamba mkulima wa tumbaku, mimi naitwa bodi ya tumbaku, haina maana kwamba wakulima wako 46,000 wanalima tumbaku peke yake. Wanalima nini? Tumbaku peke yake. Lazima tujue kwamba mkulima A wa tumbaku analima tumbaku kama main crop. Je, analima mazao gani mengine? Tuyajue, tuyamap kwenye system. Kwamba tunapomtazama, tunapomprofile huyu mkulima, tunamprofile tumbaku with other agricultural activity anazozifanya. Tukishajua tunaweza kukubaliana kwamba okay, huyu mkulima benki mkopesheni hela ya mahindi, mkopesheni hela ya mpunga, kwa sababu analima vile vile mpunga na nini? Mahindi. Kwa hiyo anaweza akaitumia tumbaku kama ni financing ya agricultural activity zake.
Yani lazima tu transform kutoka traditional thinking na traditional approach. Mimi na matumaini makubwa sana mwenyekiti na bodi yenu. Nawaomba mkaondoe mistrust kati ya makampuni, lakini msiruhusu cartel, kwamba makampuni sio maadui, ni partners wetu, lakini msiruhusu nini? Yes. Lazima waweze kushindana, lazima waweze kufanya biashara. Kazi nyingine ninayotaka niwape bodi, hakikisheni tunaenda kuigeuza Ruvuma. Jamani, kama tumeona ile tumbaku mnaita ya nini? Ya moshi. Kwamba tuna shida kuiuza. Je, hatuwezi kuzalisha tumbaku aina ingine kwa wakulima wa tumbaku wa Ruvuma? Sawa. Kwa hiyo ni lazima tumfanye mkulima awe na uhakika wa kuuza nini? Tumbaku yake. Lakini la msingi ambalo nataka niwaambieni, nendeni mkafanye comprehensive analysis. Je, infrastructure tulionayo inaweza kubeba tani 120,000? Nini mapungufu? What are the gaps? Na namna gani tunazitatua hizo gaps? Mkubali kutumia maoni huu mchanganyiko mlionao. Leo mimi nazishukuru benki hizi zetu za Kitanzania. At least hamna collateral. Kwani safari hii tumbaku tunaingiza bilioni dola milioni ngapi investment ya input total? Dola milioni 80. Hamna nyumba, mmechukua nyumba ya mtu. Hakuna collateral, hakuna nini. Lakini nini tumefanya? Ni end to end. Anayeleta input hapewi hela, anapewa karatasi inaitwa LC. Hapewi cash, si ndio? Ananunua wapi? Nchi fulani. Benki inaenda kushuhudia. Yule mzalishaji anapewa LC, si ndio jamani? Na maturity ni siku ngapi? 120. Umenielewa? After 120 days ndio LC zinafanya nini? Zina mature. Sawa. Tutafika tu kule ambako mimi nataka. Tutafika kule ambako nataka angalau siku 270 kama tunavyofanya kwenye korosho. Tutafika. Hivi kwa nini eti msimu ni huu? Sasa hivi hatuna stock ya input yote nchini. Why? Kwa nini kusiwe na collateral management system? Kwamba msimu wa 23, 24 unakuja. Leo tunaagiza mbolea, leo tunaagiza madawa, leo tunaagiza kila kitu. Zinakaa kwenye maghala ya serikali. Benki inaweka kufuli lake, serikali inaweka kufuli lake. Msimu unaisha, tunaingia kwenye process ya kawaida. Kutakuwa na risk, lakini riski pekee tutakayokuwa nayo ni either change of price. Ndio riski pekee tutakayokuwa nayo, kwamba tunaweza kununua kitu kwa dola 100 kufika mwaka kesho ikawa dola 20. Lakini vile vile tunaweza tukakinunua dola 100 leo, tukifika mwaka kesho ni dola 300. Umeelewa? Kwa hiyo hii ndio advantage ya hedging. We make this kind of decision. Kwa hiyo lazima bodi ifanye hizi transformation kwenye sekta ya kilimo, kwamba kuwe na assurance ya input availability. Mkulima hataki kitu hata kimoja cha bure. Kuna mkulima anataka kitu cha bure? Hamna. Mkulima anachotaka ni tu umsaidie kufanya bridging ya wakati ana hela na wakati hana hela. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mwenyekiti, target ninayowapa specific 120,000 metric tons lazima tuzipate. 2, lazima tukafanye comprehensive feasibility study ya kuangalia infrastructure tulionayo na mapungufu yaliyoko na namna gani tunamaliza hizo gaps. 3, namna gani tunaweza kuwa na mfumo wa financing ambao unatuhakikishia at any particular time tunazo pembejeo za wakulima za msimu ujao bila shida.
Ni lazima tufungue masoko ambayo hatuna. Ni lazima tuhakikishe tunalinda quality ya zao. Na mimi nataka niwaambie tu, nashukuru DG wa nani, Vice President wa JTI aliniambia kuhusu quality, akaniambia we don't have big problem ya quality Tanzania. Sasa sina mtu wa siku mkija kuniambia ubora ni shida, tawashangaa sana. Lakini lazima tujue tuna international standards ambazo lazima tuzi comply. Lazima masuala ya child labor, masuala ya environment, sijui tumeelewana. Lakini jingine la kujiuliza, mko hapa wakulima, hivi kila kilo huwa mnailipia shilingi ngapi hela ya miti? Mnakatwaga sifuri point ngapi? 0.0916. Sasa jiulizeni ile hela, ipigie hesabu mara idadi ya volume ni shilingi ngapi, alafu mkajiulize hiyo miti iko wapi? Miche. Ndio nauliza swali, iko wapi? Imekuwa why not tukatengeneza mfumo kwamba tunapotaka kuzalisha tani 120,000 kuna idadi ya miti ambayo tunatakiwa kufanya nini? Kuzalisha. Tutangaze tenda, watu washindane, kwa sababu hela yake si ipo jamani. Kwani mkulima halipii? Analipia. Tunagombana tu huko sisi. Hussein anataka naye auze miti, apewe tenda kwenye AMCOS ya miti na nani na nani na nani. Siku ya mwisho sasa wewe ukinipa mimi tenda Hussein, mbunge umenipa labda, au mwenyekiti wa halmashauri au mwenyekiti wa CCM au nani, umempa tenda ya kuzalisha nini, alafu hajazalisha, unamfanya nini? Tangazwe tenda, watu washindane. Anayeshinda kupata ile kazi anapewa terms of reference na contract kwamba una wajibu wa kuzalisha hii miche, una wajibu wa kuitunza mpaka ifikie kiwango fulani, unaenda kupanda pori liko pale Mabama, kapande miche milioni 1, na jukumu lako ni kuilinda ile miche. Si tunamlipa? Tuache kuwaza kwamba miche kama nalima Mirambo Itobo, kwa hiyo miche ipandwe pale pale Mirambo Itobo. Tunachotakiwa sisi ni kuwa na equation ambayo ina offset hizo negative impact, kwamba kama tunahitaji miche milioni 10 ipandwe miche milioni 10. Kwa hiyo mnakubaliana as a sector, hii miche milioni 10 ya mwaka huu tunaipanda wilaya ya Urambo. Wapi? Nani atasimamia? Tunamlipa for that job. Kwa hiyo mwenyekiti, kamati ya reform ifanye kazi yake, isubmit, mjadiliane, tutengeneze a plan at least ya miaka 3 5 ya kuifanya hii sekta kuwa stable. Makampuni haya makampuni ni lazima tuyalinde, kwa sababu ukizalisha tumbaku haigeuki chapati hata siku moja. Mmenielewa? Lakini tumbaku will never be chapati. Mahindi yakikosa bei tunaweza kulisha ng'ombe, tunaweza kula wenyewe, si ndio jamani? Mpunga ukikosa bei tunaweza kula wali, lakini tumbaku unafanya nini? Atupa. Yes. Sekta hii mlikuwa mna kitu ile magrade yale, mpaka kuna grade inaitwa reject. Sasa unajiuliza swali, yani mimi nimelima, nimevuna, alafu unaniambia hii inaitwa reject. Yani tunatengeneza mfumo ambao technically umeshamtia mkulima umaskini. Yani kwenye mfumo, kwenye karatasi. Yani hii inaitwa reject, alafu reject huwa tunawaambia wakaitupe. Wanaenda kuitupa wapi? Shambani. Na maneno mazuri kwamba inageuka mbolea. Na sisi tuliovaa suti ndio tunatoka hapa Mitorita. Unamuelewesha namna gani mkulima kujitia umaskini. Yani alime avune alafu akaimwage. Lakini sasa hivi hamna.
Tuliofungulia wamachinga. Wamachinga wakaanza kununua reject. Ikawa kelele hapa, oh, unavunja sheria, export permit ya unprocessed tobacco hairuhusiwi. Mimi nikauliza swali. Ehe, hairuhusiwi. Sasa hamuinunui. Je, itageuka chapati nitanywea chai nyumbani? Si yupo anayeitaka. Mwache aichukue. Wewe umesema haina ubora. But nataka niwaambie tu, na bodi mko hapa, wakulima, to be honest, mimi katibu mkuu na wenzangu wizarani, baada ya uwepo wa bodi ninaamini kwamba we have a, na mimi natumia muda huu kuwaelezeni my vision because nataka tuwe tuna shared vision wote, tujue wapi, what is our goal post. Tunahitaji tani 120,000, 130,000. If that is what we want, tuna work backwards. Tunafanya nini kuzipata? Kwa sababu mkulima yupo, na bahati nzuri wakulima wa nchi sio wazembe, na wataalamu waache kuwanyoshea mkono wakulima. Wakulima wa Tanzania wanalima. Nataka niwaambieni, huyu hapa mwenyekiti wangu wa CCM wa mkoa ni mjumbe, mwambie aite mkutano masika kama ana watu. Atabaki yeye na katibu wake wa wilaya au wa mkoa, watakuwa na bendera lao, watabaki wawili. Kila mwananchi yuko wapi? Shambani. Kama unataka kupata wananchi kwetu kule Tabora, anza mwezi wa 6. Anza mwezi wa kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7 pale utawapata kuanzia saa 6. Kwa sababu ndio wametoka majarubani kuvuna kufanya nini. Lakini from mvua ikidondoka nti wasahau. Sio wazembe wakulima wa nchi, ni kwa sababu tu sisi tuliopewa dhamana hatujatimiza wajibu wetu properly. Kwa hiyo bodi ni waombe, twendeni tukafanye turn around. Kaeni na makampuni. Bodi, the first thing, mkae na makampuni mjadiliane, muongee, kuondoke hostility iliyopo. Ni lazima bodi hii ikasimamie kwamba tuna viwanda viwili, lazima vifanye kazi vyote. Na bahati nzuri structure yetu ya tumbaku nchi hii, mnunuzi mkubwa ni JTI. Kwa sababu JTI ndio ananunua tumbaku ya premium, saa nyingine ananunua tumbaku ya Alliance vile vile, si ndio? Kwa hiyo lazima watu wakae, mkubaliane. Ajira zilizoko Morogoro za vile viwanda viwili lazima tuziprotect. Kwa sababu hii tumbaku ikitoka shambani ina wabebaji na washushaji kwenye maghala, si ndio jamani? Ikitoka hapo ina wasafirishaji. Ikitoka hapo ikifika Morogoro kuna shifti za watu zinaingia mara mbili mara tatu kwenye viwanda, si ndio jamani? Ikitoka hapo inaenda bandarini, sawa? Ina watu wa clearing na nini na nini kwa ajili ya export, si ndio jamani? This is the value chain. Kwa sisi lazima sisi kama bodi ambayo ni regulator lazima tuitazame holistically. Na bahati nzuri sasa hivi confidence ya sekta ya fedha imeanza kurudi humu ndani kwenye kilimo. Lazima tuwasimamie ndugu zetu wa ushirika, bodi mkutane na ushirika ili waelewe tunakotaka kwenda. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.